Moja madhara ya kutokujua neno na huko kanisani ni kwamba dada, utadanganywa sana. Utadanganywa mno na maisha, utadanganywa na mapito yako. Wakati mwingine mapito tunayotumia leo ni uongo tu wa shetani. Hivi vitu ambavyo vinafanya tunalia machozi ni uongo tu wa shetani. Lakini usipokuwa na neno ndani yako utaviamini, utafikiria. Kuna watu leo wamekubaliana na hali zao kuwa ndio hizo, lakini sivyo. Mambo mawili, what is fact and what is truth. Uhalisia ni nini na kweli ni nini? So kuna mambo mengine katika maisha yako ni uhalisia kabisa, lakini sio kweli. Na kwa kweli unaweza kuharibu halisia. Ndio yako dhahiri, hii ndio haya ndio maisha yako unayajua, unaweza kurelate nayo, lakini si kweli. Si kweli ya kwamba vitu ambavyo hauna hauna. Kweli ni kwamba ukiona katika neno adabosi abayaba, haichukui muda mrefu. Maana nisikilize, hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Adui akikutoa kwa neno, amekutoa kwa Mungu. Wewe ni dhaifu bila neno ndani yako. Nimekuja kukuombea leo ya kwamba appetite, ya kwamba hamu, ya kwamba njaa ya kulisoma neno ikurudie katika jina la Yesu.